Bwana, naona stadium hapo kati, hapo Fiade ndio Sheikh Amri Abeid hiyo hapo. Yaani mkikanyaga hapa baba, myakumbuke ile maumivu mliokuja nao. Ile maumivu mliondoka nao ndo mtakaoondoka nao ile. Wagosi, mmezoea kufanya hivi. Lakini hapa babangu, hapa ni hapa tu.
Wamezoea?
Wamezoea yaani kama wanamwiga Sako nini na mambo ya ndumba ndumba, lakini hapa baba, hapa sisi tunaomba Mungu na Mungu ndo kila kitu.
Wagosi hawa ni jirani zako, unawafahamu vizuri. Pengine kwa namna ambavyo unawatazama, unaona akienda kupeleka rabsha rabsha kwa kikosi chako cha mabingwa leo hii.
Bana, labda niwaambie tu hao wagosi kwamba kama walivyoondoka kipindi hilo, waliondoka kwenye fainali hapa, walivyoondoka na maumivu ndio watakavyoondoka tena leo. Yanga tumejipanga na tuna vifaa vipya. Yule mtu ambaye alitusumbua yule alishaondoka, kwa hiyo hamna kitu yote ambacho tunaona itatusumbua kwa sasa hivi.
Nani waliwasumbua?
Yule kijana mdogo yule anaitwa Sopu yule, si unajua tena.
Na maana sopu moto aliowapelekea mpaka leo upo kichwani.
Lakini yule bwana mdogo alitusumbua, lakini kwa sasa hivi hata kama angekuwepo kwa kikosi kilichopo sasa hivi ukiangalia kuna Aziz Ki, kuna Bigirimana, pale kuna Mayele, kuna Feitoto, kuna yani kikosi imekamilika. Yani hapa hata tukizungumzia kwenye kimataifa, yani lazima tutoboe baba yangu.
Yanga hii ambayo imeanza mchezo dhidi ya Polisi kwa ushindi wa goli 2-1, unaiona ikienda kufurukuta kwenye michuano ya kimataifa na kufanya uzuri kabisa.
Yani dingi nikwambie kitu, yani mechi ni kwamba tushaicheza, yani imeisha hiyo. Ni kwamba kikanyaga hapa wao wamepotea yani. Sio kwamba kwa kuwa ni majirani zetu kwa hapa na hapo kwamba tutawasamehe. Hamna. Yani Yanga ni moto mwingine baba wangu. Yani ni kitu kingine tofauti sasa hivi.
Lakini ndani ya kikosi cha Coastal Union kocha bado ni yule yule, ina maana mbinu ni zile zile, ufundi ni ule ule, wachezaji tu ambao pengine walikuwepo msimu ulioisha safari hii hawapo. Uone kwamba bado tabu iko pale pale?
Hapana. Sioni kama kuna tabu yoyote. Yani japokuwa kocha ndio yule yule na sisi tumebadilisha kocha, lakini bado kuna lile benchi la ufundi. Na bado mbinu zitakuwepo kwa sababu mpira wetu wa Kitanzania tunaujua. Na mpira wetu wa ligi kuu tunaujua. Umeelewa bana? Kwa hiyo sioni kama kuna kitu chochote kitakachotusumbua kabisa hapo.
Bwana, mimi naomba unawaacha vipi, uwaongee na wagosi wa kaya, tueleze unawaacha vipi, unawakaribisha vipi kunako dimba la Sheikh Amri Abeid leo hii?
Bwana, naona stadium hapo kati, hapo Fiade ndio Sheikh Amri Abeid hiyo hapo. Yaani mkikanyaga hapa baba, myakumbuke ile maumivu mliokuja nao. Ile maumivu mliondoka nao ndo mtakaoondoka nao ile. Wagosi, mmezoea kufanya hivi. Lakini hapa babangu, hapa ni hapa tu.
Wamezoea?
Wamezoea yani kama wanamwiga Sako nini na mambo ya ndumba ndumba, lakini hapa baba, hapa sisi tunaomba Mungu na Mungu ndo kila kitu. Lazima aondoke na maumivu kama ulivyoondoka nao kwenye fainali.
Goli ngapi unaziona leo?
Yaani babangu hapa, yaani goli kama tatu hivi.
Nani na nani unawaona kambani leo hii?
Yaani babangu lazima Mayele kwanza ateteme. Pasi ya goli lazima itoke kwa Aziz Ki.
Ndio.
Bigirimana akiweka kati pale lazima na Feitoto akicheza kwenye namba yake ile, lazima mpira usogee mbele babangu. Na Mayele atatetema kwenye goli mbili, lazima ateteme.
Kwenye goli mbili lazima ateteme.
Lazima ateteme babangu. Lakini kitu kimoja ambacho nizungumzie. Unajua katika mpira wetu wa Kitanzania watu washakariri mtu mmoja ndo anafunga Mayele. Kwa watu wanataka kucheza mpira, wanacheza mpira na nani? Na Mayele. Kwa hiyo hicho kitu msahau. Sasa hivi kuna vifaa vingine vipya. Ni kwamba tu hawajazoea viwanja vya kwetu vya Tanzania. Lakini walivyoanza tu, yaani tushaona kabisa kwa sababu wote ni watu weusi. Lazima wafanye mambo yani.
Bwana anamaliza hivyo mwananchi kutoka Chuga, anakwambia leo hii Mayele lazima ateteme na pasi ya goli lazima itoke kwa Stephane Aziz Ki. Ayoma TV, mpaka wakati mwingine, shukran sana.
Imeisha hiyo baba.